Lakini pia vile vile katika mazungumzo hapa limekuja jambo linalohusu rasilimali mifugo na biashara ya nyama, ambapo ndugu Bukuku wa Fullshangwe ameizungumza vizuri kwamba ni fursa kubwa na sasa nchi yetu imejipangaje kuitumia hii, kama tuna mipango gani? Mipango tulionayo ni mingi, lakini iliyo muhimu zaidi ni kuhamasisha biashara hii. Ndugu zangu waandishi wa habari, wahariri wa vyombo vyetu, biashara hii ya unenepeshaji wa mifugo ni fursa adhimu na ni fursa kubwa sana. Juzi hapa nilikuwa nikizungumza na waheshimiwa wakuu wa mikoa, nikawaeleza laiti tukifanikiwa katika nchi, na sasa malengo yetu ni ninyi mtusaidie kueleza uzuri wa biashara hii ya unenepeshaji, na kwa hivyo kuingiza katika viwanda, tuchakate na tuweze kuuza nje. Lakini tunahitaji na mitaji iende, kwa sababu kazi yenyewe inahitaji fedha. Tunataka na mitaji iende, na katika hii mitaji tuna mitaji ambayo tunailenga, na ndio dhumuni la mkutano huu wa AGRF, lakini tuna mitaji hata ya mabenki yetu ya ndani ambayo tunataka tuwaaminishe waingize hela huko, twende tukatengeneze. Hawa wafugaji walio wengi tulionao ni wafugaji ambao walio wengi hawapo kwenye biashara hii tunayoizungumza. Wanaweza kuwa wanamiliki mifugo mingi, lakini hawako kwenye biashara haswa. Sasa wizarani hapa na wataalamu wangu, kitu ambacho tunahangaika nacho kimkakati, wale tunawachukua walio wengi kama ni primary producers wa ile mifugo. Sasa tunatengeneza a secondary class, secondary producers, ambao hawa wanaweza kuwa ndio watu muhimu sana pia. Ndio kazi yao itakuwa ni hii, kwenda kwa wale primary producers wakafanye kupoint mifugo, wananunua, kisha wanakuja kuinenepesha na hatimaye kuipeleka katika masoko yale yanayohitaji aina ya mifugo iliyo nawiri. Na hili ni jambo muhimu sana. Sasa ili tupate hii secondary class, ni lazima mitaji iflow, ni lazima technology ipatikane, technical know-how. Kwa hivyo experiences zinahitajika mahala hapa, na ndio uelekeo, na ndio maana tunaushukuru sana mkutano huu, kwa sababu wenzetu wengine hapa Afrika lakini na duniani hatua hizi wameshakwisha kuzipiga. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa hili swali zuri, na mipango yetu ni pamoja na kutumia ardhi zetu vizuri mno. Tunayo ardhi ya shirika letu la NARCO, National Ranching, kila mmoja hapa analifahamu, na kwa muda mrefu tumekuwa tunazungumza wenyewe kuona kuwa halifanyi vyema sana. Tumejipanga vyema kutumia ardhi ile vizuri, na moja ya mkakati tunaokwenda nao ni kuwapeleka vijana. Sasa hawa vijana wa BBT ndio hii secondary class tunayoitengeneza, maana tunatengeneza wafanyabiashara wa mifugo ambao lengo letu waende, na wanakwenda hivi sasa hivi. Nimemsikia dada yangu Kitomari anasema inaanza lini na hii BBT. BBT ya mifugo imekwisha kuanza na habari yake ni nzuri sana.
Wanakwenda wenyewe vijana sokoni katika minada, wanafundishwa namna ya kuchagua ng'ombe, na si kila ng'ombe utakayemchukua atafaa kwa kazi ya kwenda kumnenepesha. Kwa hiyo hapa wataalamu na wazoefu wanawafundisha wale vijana kumtazama frame ya yule ng'ombe, umri wake, kwamba huyu tukimpa chakula kwa siku ana uwezo wa kutupa kile tunachotaraji, kama ni kuongezeka nusu kilo ama kama ni kuongezeka kilo moja, ndio ambacho anakwenda kuwa trained. Kwa hiyo wale vijana wameanzia sokoni kule kwenda kununua, wana point, wanaleta na wamepata faida nzuri sana. Katika kazi hii tulifanikiwa vijana takriban 240 kuanza nao, na hawa 240 kila mmoja ana ng'ombe 10 aliokwenda kuwa point kuwanunua yeye mwenyewe mnadani na kuwafatten kwa maana ya kuwanenepesha kwa kuwapa majani haya ya kawaida, lakini na kuongezea chakula cha ziada ili kuweza kupata kile tunachokitaka. Na wamekwisha kuuza takriban ng'ombe 900 mpaka hivi sasa hivi, na katika hiyo 900 wamepata faida katika akaunti zao za bank zinaonesha wana milioni 74 tayari ni faida. Kwa hivyo wako na matumaini makubwa sana na inaleta hamasa kubwa. Mabenki tumeyashirikisha, wanawapa skills za kuona ni namna gani sasa ya kucheza na maandiko, na wao watashiriki baadhi yao kwenye huu mkutano wa AGRF tumewaleta. Tunao wanaoshughulika na mifugo, lakini pia vile vile tunao wanaoshughulika na uvuvi. Uvuvi tulianza na vijana 200. Hivi sasa wametoka wale vijana 200, wengine walikuwa katika ufugaji wa samaki kwenye vizimba, kwa maana cage fish farming ambayo ni maarufu sana. Tunatumia maji yetu ya Ziwa Victoria, tulianza kama pilot kule Ziwa Victoria, lakini vile vile na ukanda wa pwani tuliwapeleka kwa ajili ya unenepeshaji wa kaa na majongoo bahari, kitu ambacho ni valuable, ni mali sana, fiscal kwa maana ya fedha kwa gharama yake ni nzuri. Tulipata vijana 200 walianza. Safari hii tunakwenda na vijana 300, na katika hawa 300 juzi Mheshimiwa Rais tulipokuwa kwenye Kizimkazi Festival alitoa maelekezo mahsus kabisa ya kuhakikisha kwamba BBT program ambayo iko championed na wenzetu wa kilimo, Mheshimiwa Bashe na timu yake na mimi na timu yangu, tulipewa maelekezo maalum, na kwa kuanzia sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tuna respond. Tumeshafanya mazungumzo na Wizara ya Uchumi wa Bluu kwa maana ya Mheshimiwa Makame na timu yake. Tumekubaliana tunakwenda na jambo hili kwa kirefu. Tutatoa nafasi 50 katika zile 300 ili tutachukua kutoka upande wa Zanzibar washirikiane na vijana wa kutoka huku bara, bila ya kuwasahau wale wa JKT ambao tayari tulisha sign nao MOU.